Kutoka kaunti ndogo ya Kikuyu wamemkamata mwanafunzi wa mwaka wa tatu kutoka chuo kikuu cha Nairobi tawi la Kikuyu kwa tuhuma za kumdunga kisu na kumuua mwenzake kufuatia mzozo mdogo kuhusu matumizi ya choo ndani ya nyumba waliokuwa wakiishi pamoja. Kwa mujibu wa afisa wa upelelezi wa kaunti ndogo ya Kikuyu, Omondi Ogola, mzozo huo ulianza kwa mabishano ya nani anapaswa kusafisha choo, hali iliyozua hasira na kusababisha Justus Otieno kumdunga Brian Wambui kwa kutumia kisu cha jikoni. Brian alikimbizwa hospitali ya Kikuyu akiwa na majeraha mabaya, lakini alifariki dunia wakati alipokuwa akipokea matibabu. Akizungumza baada ya tukio hilo, Ogola ametoa wito kwa Wakenya hasa vijana kutafuta njia mbadala za kusuluhisha migogoro, akisema ni jambo la kusikitisha kuona kwamba maisha yakipotea kwa sababu ya mabishano madogo yanayoweza kuepukika. Mshukiwa amefikishwa mahakamani ambapo polisi wanatafuta kibali cha kumshikilia zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Mwili wa marehemu Brian Wambui umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya Thogoto Mission ukisubiri uchunguzi wa daktari wa maiti kwa ajili ya hatua zaidi za kisheria.
One student had stabbed another. The student was rushed to PCEA Kikuyu Hospital, where later on we learned that the student had passed on. We suspect that the death was caused by the stab injury. So I'm here to confirm that we took up the matter. The police and the DCI and the members of the community worked together. The investigations were carried out. We were able to apprehend the suspect. The suspected murder weapon was secured, and today the suspect has been arraigned to court. We are seeking custodial orders so that we can further the investigations. We are yet to establish the motive of the attack, and once the investigations are complete, we will be recommending charges.
Mbali ya taarifa hiyo, tukirejelea.